Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini. Gazeti la Amani limeboreshwa sana. Ni gazeti pekee linalowapa vijana nafasi ya kujitangaza ili kupata kazi. Lina habari kibao za mastaa, mikasa na hadithi za kusisimua ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa ndani ya gazeti la Amani pekee. Amani sio gazeti la kukosa. Hakikisha unapata nakala yako Alhamis hii na kila Alhamis kwa shilingi 500 tu.
Kwanza tumekuja kukupa hongera wewe askofu mkuu wetu Dr. Gertrude Lwakatare kwa kazi moja kubwa, kazi moja nzuri umefanya kuwakomboa wafungwa, kuwatoa wafungwa kutoka magerezani. Sisi tumeona jambo kubwa, haliwezi likaachwa likapita hivi hivi. Mheshimiwa, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati, pongezi zangu za moyoni na za upendo, na sio zangu tu, kwa niaba yangu binafsi mimi mwenyewe, kwa niaba pia ya bodi ya paroli inayoiongoza, lakini kikubwa zaidi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiye aliniteua mimi nifanye kazi ninayoifanya. Kwa hiyo ukiniunga mkono mimi Augustino Lyatonga Mrema, umemuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hizi pongezi nimeambiwa nizilete kwako, Askofu Mkuu wa Kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B, wewe Mheshimiwa Dr. Gertrude Lwakatare, kwa kazi moja kubwa, kazi moja nzuri sana umefanya ya kuwakomboa Watanzania kutoka magerezani, kuwakomboa hao wafungwa walikuwa wanateseka magerezani, wafungwa 78 ambao walikuwa wamefungwa kwa kosa moja tu la kushindwa kulipa faini. Haki walikushapewa, lipeni faini, wakashindwa. Kwa hiyo wakatupwa gerezani, wengine miaka miwili, mitatu, misita, kwa kukosa hela kidogo tu. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuleta wewe duniani. Watu walikuwa wanauliza kwamba maovu yako duniani mengi, sio kwa sababu watu waovu ni wengi, isipokuwa watu wema hawajitokezi kuondoa hayo maovu. Watu wema hawaonekani, wamejificha, wamekula kobisi. Ndio sababu watu waovu wanatamba. Lakini Mungu amekuleta wewe, tunasema ni zawadi kuleta duniani wewe Mheshimiwa Dr. Gertrude Lwakatare, ambaye amejikana kama Yesu alivyojikana kwa kutoa fedha zake. Zile fedha ulizotoa ni zako, ni jasho lako, jasho lako binafsi, shilingi milioni 25. Ukaona usizitumie wewe au na kanisa lako tu kuendeleza kanisa lako, lakini ukaona uwakomboe wafungwa hao. Sasa kitendo ulichokifanya sisi tumekiona ni kitendo kikubwa, Mheshimiwa Dr. Gertrude Lwakatare. Watu wanapenda kusema wanampenda Yesu. Ni rahisi kumpenda Yesu. Yesu ana mahitaji, lakini ungekutana naye barabarani ana njaa akakukopa, siku nyingine ungemgomea kwamba umezidi.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Lwakatare, umepunguza msongamano kule magerezani, hakufai. Watu wanasema wanajua shida za watu, waende magerezani kama ulivyoenda wewe, wakaja kumtumikia Mungu na kutumikia familia zao. Kwa hiyo ninachosema Mheshimiwa Dr. Gertrude Lwakatare, umefanya kitendo kitakatifu. Mimi nakiona kitakatifu. Kwenda kanisani peke yake hakutoshi, kwenda kupiga magoti pale, nimekwambia Yesu hana mahitaji, ndio sababu inakuwa rahisi kumpenda. Lakini kumpenda binadamu anayefanana na huyo Yesu, watu hawako tayari. Ndio sana nasema wale watu uliowatoa sio umewatoa tu gerezani, unatakiwa uende nao moja kwa moja mpaka mbinguni. Kule India kuna mama moja mwenye upendo kama wewe. Huyo mama juzi, mimi ni Mkatoliki, walimtangaza kuwa ni mwenye heri, walimtangaza ni Mtakatifu Teresia, lakini alikuwa anafanya vitendo unavyofanya wewe. Kwa hiyo Mungu anataka kutuzawadia mwenye heri wetu na mtakatifu wetu ambaye anatumia maisha yake kuwasaidia watu maskini. Hakuna watu maskini kuliko walioko magerezani. Mheshimiwa Dr. Lwakatare, kwa niaba ya bodi ya parole nakuomba kama uliwalipia faini wafungwa wakatoka magerezani, na kuomba wewe through you, sio lazima kazi uifanye, wewe utasali sana na tutakuombea Mungu akuonyeshe njia. Mimi sina mtu mwingine wa kuelekeza kilio kwake. Wewe Mungu aliyekuleta, aliyekuteua, sisi tulikuwa tukujui sawa sawa, hatuonyesha kwamba mtu wenu niliyewapeni ni Mama Dr. Gertrude Lwakatare. Kwa hiyo unisaidie chonde chonde,